Leta hapa ndugu mheshimiwa, mimi nina mashamba yangu hapa, lakini shamba ya Kilindoni imetekwa na mtoto wa Bwana Bakari Haji na nimeshalalamika muda mrefu sana, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa, ila tu kwa siku chache alikuja katibu tarafa na yule mwingine sijui katibu nani, sifahamu jina lake sawa sawa, yeye hakuja. Na leo hapa ndo nakuta mkuu wa wilaya. Mimi nina shamba langu hapa lisichukuliwe na watu eti kwa sababu nishakuwa mzee sana, kisingizio sasa kwamba wanauza jamaa zake. Huyo bwana nani huyo Kisoma Nongwa shahidi, huyu Biti Faki shahidi na watu wengine. Sikupata jibu ya aina yote kuhusu shamba langu, ishapandwa minazi inazaa. Hiyo kero ya kwanza. Kero ya pili, mimi ninadhalilishwa na watu wanaoitwa Wapemba. Wakati wote nitie vidole, unafahamu bwana, nitekenywe, nipigwe busu, kenda kitongoji kwa huyu nani wa bondeni, nani huyu? Nani wa bondeni? Luka, unafahamu bwana. Alafu na huyu aliyezungumza sasa hivi hapa anafanya maandishi, nitakutafuta nikija naambia kwamba huyo mtu yuko Madagoni.
Anayekufanyia hivyo nani? Nitajia.
Naam,
Anayekufanyia hivyo akupiga busu si nani?
wapo mitaani leo hapa waji, na sasa hivi natoka kuitwa huko, dume la ng'ombe wewe udindi, dume la ng'ombe wewe udindi, wanasema hayo Wapemba na wakazi wa kutoka Kilwa na upande mwingine. Sasa nimechukua mke wa nani? Kwa nini tunavunjana heshima? Mimi sishindi kuchukua hatua mkononi, naogopa Mungu na serikali. Muambie hawa watu, hata kama ukanikuta mimi maskini naumwa, kesho nitakufa na kila kitu, mipango kutoka kwa Mungu. Wewe kuwa mnene, kuwa na pesa nyingi, unafahamu bwana, utaishi tu. Madhali Mtume yuko hai, basi na wewe utakuwa hai. Mada yangu ndio nimemaliza. Mimi naumwa kisukari.
Asante, asante Winyalawi,